Andika point ya mwisho, madhara ya kudharau. Madhara ya kudharau. Nadhani tutaishia hapo, tutaingia kwenye maombi. Nitaelezea tu kitu kidogo cha mwisho alafu tutamaliza. Madhara ya kudharau: kuipoteza haki ya Mungu katika maisha yako. Haki ya Mungu maana yake na ulinzi na fadhili za Bwana. Kushushwa chini. Kushushwa wapi? Chini. Kuondolewa katika nafasi. Kuondolewa katika nini? Nafasi. Ndio maana tunaambiwa tuwaheshimu wenye nini? Wenye mamlaka, wenye nafasi, tuwaheshimu. Kwa nini anasema tuwaheshimu wenye mamlaka? Kwa sababu usipowaheshimu, ukiwadharau, utafanyeje? Utaondolewa kwenye nini? Kwenye nafasi. Kwa hiyo pointi nyingine andika, hatupaswi kudharau wazazi. Hatupaswi kudharau wazazi. Kwa hiyo hatupaswi kuwadharau nani? Wazazi, wa kimwili na wa kiroho. Ukisoma Kumbukumbu 24:16 anasema na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amen. Kwa anayemdharau baba na mama anatakiwa alaaniwe na watu wote waseme nini? Sasa kama ulidharau baba yako na mama yako katika level yoyote, twende tuombe rehema. Ile dharau yako ilileta maumivu kwenye mioyo yao. Waliona umewadharau, whether kwa maneno yako, kwa expression, kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema huyo mtu anapaswa kufanyeje? Kulaaniwa na watu wote tuseme nini? Amen. Alafu andika tena Mithali 23:22. Anasema msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Sasa jamani, hili neno linalosemwa hapa naomba ulisikilize vizuri sana. Anasema msikilize nani? Baba yako. Lakini usimdharau mama yako akiwa nani? Kwa nini mama amesisitizwa akiwa mzee? Rose, umemaliza kumjengea mama yako nyumba kule nyumbani? Mungu akupe hela umalize umsaidie. Kwa nini anasema usimdharau mama yako akiwa mzee? Kwa nini asiseme usimdharau baba yako akiwa mzee? Kwa nini anasema mama? Why? Kuna watu mko hapa, kuna namna mmepambana na mama zenu. Mmefanyeje? Mmepambana na mama zenu. Mmewafanya mama zenu kuwa ni wanawake wenzenu. Mimi niombe hivi, leo twende tuombe rehema. Umesikia kina Roda? Twende tuombe nini? Tuombe rehema. Kuna watu mmeshindana na mama zenu kama mnashindana na wasichana wenzenu. Anasema mama yako akiwa mzee usimdharau. Kwa nini asiseme baba? Kwa mfano huyu bibi pale, huyu bibi huyu hapa, huyu bibi na yule bibi pale. Humu ndani tuna mabibi wawili. Hata yule pale naye ni bibi. Neema, sio? Mabibi wako, bibi, bibi, bibi. Yule mwingine yule pale. Eh? Upendo sio bibi. Hebu mtake radhi kwanza. Sio bibi kwa context ya kuwa na mtoto anayemuita bibi. Ni bibi kwa context ya umri. Yule mama pale ni bibi. Huyu mama hapa ni bibi. Yule mama pale naye ni bibi tu. Au hutaki kuitwa bibi? Bado? Haya. Mama amechomoa, yeye sio bibi bwana. Ngoja nifute kwa jina la Yesu.
Tuna mabibi wawili humu ndani. Na wewe si bibi? Hiyo ni bibi tayari. Hata huyu mwingine tunaye hapa. Wawili tu tuna humu ndani. Sasa wanapofika umri huu, Biblia inasema usimdharau mama yako anapokuwa mzee. Sasa imagine huyu mama leo anadharauliwa na watoto wake. Yule mama pale leo, wewe mtone yule akudharau wewe. Neli akudharau wewe. Hawawezi kuwa salama. Hawawezi kuwa nini? Hawawezi kuwa salama. Sasa wangapi tumefanya hivyo vitendo? Eh? Eh? Ah, sitajibu wai mama na kuacha hilo kalijibu wewe. Kuna ule wimbo ameimba Celine Dion, sio? Ni Celine Dion yule? Ule wimbo mama you gave birth to me sijui nini nini. Nimesahau hizo nyimbo siku hizi. Naimba sana zamani ni zangu. Why? Sasa rudi, tafakari njia zako, tafakari mahusiano yako na nani? Na mama. Kama hakuwa amekutendea kitu kibaya, ukashindana naye, uko kwenye maumivu. Subiri muda wako utakapofika, watoto wako watakutenda vile vile. Tuna sababu ya kufanyaje? Ya kuomba. Tuna sababu ya kufanyaje? Ya kutubu. Mwingine utasema mimi bwana mama alishakufa zamani. Lakini maneno yake yamefanyaje? Yamesimama. Shetani anayo kwenye diary yake, aliyarekodi. He's working against you. Sasa hapo tunaenda kufanya nini? Kazi. Mamlaka, kuna mamlaka zimewekwa, tunatakiwa tusizidharau. Andika Petro wa pili 2:10. Petro wa pili 2:10, Tito 2:15. Hata humu ndani tuna vikundi. Usidharau kiongozi wa kikundi chako. Kumbuka wewe ndio uliyemchagua na mliomba. Unapomdharau unakuwa umemdharau nani? Umemdharau Mungu. Simple as that. Sawa jamani? Eh? Aya, andika pointi nyingine, mambo ya nyumba ya Mungu tusiadharau. Kwenye mambo ya nyumba ya Mungu kuna sadaka. Nini? Sadaka. Kwenye mambo ya nyumba ya Mungu kuna A, andika sadaka. Anasema kwenye Samueli wa kwanza 2:17. Anasema hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Hao walikuwa watoto wa Eli, Hofni na Finehasi, na matokeo yake Mungu aliwaua kwa sababu walichezea, waliabuse sadaka. Na hiki kitu natamani ningekuwa naongea na watumishi hapa. Sio watumishi, hata watendakazi. Kuna watendakazi wana uwezo wa kuiba sadaka. Wanaibaga nini? Sadaka. Kuna watendakazi wanatumwa kwenda kununua vitu vya kanisa, wanaenda kule wanafanya wanayoyajua. Wanafanyaje vile? Eti Monica. Wanadanganya. Wanadalalia. Sema hii mic shilingi ngapi? 50,000. Sema 60. 70. 60 haitoshi. Haya, mtaalamu ameshatuambia hapa. Anawaonaga. Maana yake kumbuka, kile kinachokwenda kutolewa kwenda kununua mic ni nini? Imetoka kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Unapokwenda kuiba hiyo 20,000, maana yake pale umemdharau nani? Hawi mchungaji, hawi mhasibu, hawi yoyote. Maana yake umedharau mambo ya kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Kuna kipindi fulani Mungu alinibariki nikawa mzee wa kanisa sehemu fulani. Nikawa mwenyekiti. Na yule bwana alikuwa katibu wangu.
Sasa sikuwa nimeelewa kwa nini Mungu alitaka niende katika ile kanisa nikawe mwenyekiti. Kwa hiyo wakanipigia debe mpaka nikachaguliwa nikawa mzee wa kanisa. Nilipokuwa mzee wa kanisa nikaenda mchungaji, wakati wanapanga sasa wazee pale. Wakasema Ligate utakuwa kamati ya ujenzi. Nikaenda nikamwambia mchungaji, mimi naomba nipeleke kwenye uinjilisti. Sababu nikajiona mimi na utumishi na uinjilisti tutaendana. Mchungaji akaniambia hapana, mimi na mwinjilisti tumeomba na Mungu amesema tukuweke wewe kwenye kamati ya ujenzi. Hawanijui bwana. Lakini walipatia. Sasa nikawa mamangu alinipigia akasema Mungu ananiambia urudi pale ukasali pale, kuna kitu nataka kukutumia pale. Sasa huyu mama naye nikakuta siku hiyo nasemeshwa mwenyewe, kaambiwa amka asubuhi, naambiwa amka nenda pale. Kachukue na bahasha ya hadi jaza. Max hata bahasha nilitupa huko. Bahasha unaambiwa jina lako nani, jirani yako anaitwa nani, namba ya simu, sijui nini na nini. Yaani unaulizwa unafunuliwa pia. Sasa jirani yangu mimi yeye anawahusu nini? Namba yake ya simu inawahusu nini? Unapokea mshahara shilingi ngapi kwa mwaka? Sijui nini na nini? Watoto wangapi? Tegemezi wangapi? Nyinyi ni NSSF. Nikaambiwa kachukua. Uzuri nimefika tu pale nikakutana na mama mmoja akanipa fomu moja tu. Yaani ina peji moja. Zile fomu nyingine zina peji tatu. Hii moja tu. Sasa hapo natii sasa sauti ya Roho Mtakatifu. Nikachukua nikaenda nikanuna kidogo nikajaza. Sasa nikawa namwambia Mungu, kwa nini unataka nije hapa? Sasa nikakuta Mungu ananionyesha katika ulimwengu wa roho, akanionyesha kwanza mchungaji. Kamuona mchungaji, Alafu baadaye akanionyesha muhazini, kuna muhasibu sijui na nini sijui huko, akanionyesha na yeye. Hapo ananionyesha tabia zao sasa. Hawa watu kumbe wako hivi. Sasa ndo naenda pale. Siwajui sasa, nimeona kwenye ulimwengu wa roho, ni mwilini sasa ndo naenda. Sasa huyu si ndo nilimuona siku ile. Ndio nani huyu? Huyu ndio mchungaji. Huyu ndio mchungaji. Okay. Sasa ndo nachaguliwa kuwa mzee. Sasa sikuwa nimeelewa kwa nini Mungu alikuwa anataka niende pale na akaniweka kuwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Mimi napenda sana ujenzi. Hata huu moto nimejenga mwenyewe huu moto. Napenda ujenzi, uko kwenye damu. Sasa nilipokwenda kwenye ile nafasi ndio nikagundua kwa nini Mungu ametaka nikakae pale. Wapigaji bwana. Yaani walikuwa wanapiga jamaa hela. Na mara nyingine mpaka tuko kwenye kamati ya kamati kabisa, kamati kubwa ni kamati ya utendaji. Bado watu wanapiga dili kule. Kuna mmoja akaniambia, bwana sikiliza, hizi tenda zote nipe, mimi nitakuwa nakupa 10%. Nikasema astaghfirullah. Nyumbani mwa nani? Mwa Mungu. Siku moja ndio ikaja kali hiyo. Tukawa wakaniambia, na mimi nilikuwa nikisimama mbele za watu, najua kuongea bwana. Watu wanatoa hela. Na ujenzi wanauona. Sasa kumbe baadaye zile hela wakitoa watu wenyewe wanazichukua. Baadaye nikaenda kuomba hela, wanasema hela hamna. Ujenzi hauendi. Nikasema hiki ni nini? Kwa nini sasa mnanisimamisha pale mniambie ni watu wanikubali mimi nichango alafu mimi hela hamnipi nijenge? Sasa naenda kuambia ni wakati wale nimewambia kesho kutwa hii kazi itakuwa imeisha. Mkija Jumapili ijayo hapa pote mtakuta pako vizuri. Wanakuja Jumapili hamna kitu. Nikaanza kupata tabu ndani. Ndio nikajifunza majangili wako wapi? Kanisani. Wanaiba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kali kaja sasa tukakusanya hela. Wakasema basi bwana safari kusanya za kuweka madirisha. Nikaenda mwanaume pale nikasimama, Yesu akanitumia nikatengeneza pale. Tukapata milioni ngapi? Kwa milioni 10 na ngapi? 12. 12 na laki kama 8 hivi. Nikasema sasa hizi zinatosha madirisha. Huyu bwana Jumatatu akanipigia akasema, azi mwenyekiti, omba zile hela haraka sana. Akasema haraka vipi bwana, wakati tumekaa kwenye kamati ya utendaji, mchungaji tumekubaliana wote. Akaniambia omba hizo hela. Nikamwambia nitaomba bwana. Nikakosea, nikakaa Jumanne. Jumatano nakuja kuomba hela. Mwasibu ananiambia mwenyekiti, hela hamna.
Sema unasemaje? Alafu sasa bahati mbaya nilikuwa barabarani. Si unajua mimi naongea kwa sauti hivi tu na sauti. Zimeenda wapi? Anasema kulikuwa kuna msiba hapa, mama mchungaji mmoja alifiwa na mke wake, kwa hiyo kuna wachungaji walikuja hapa, wale walivyokuja hapa wachungaji, mchungaji akasema tutoe hela tuwape. Milioni 12. Eh? Alikuja askofu wewe. Wakaja wachungaji. Ndio maliza milioni 12 za madirisha. Niliongea siku ile kama sina mate na niluka, yani haya yanayonilukaga hapa ninapohubirika hayatoshi. Yalikuwa mengi. Mvua naongea, watu wanapita wananitazama. Brother huyu vipi leo? Niliongea nikampigia katibu, nikatukana naye katibu. Waizi nyinyi wote, nyinyi mnaiba hela, mnakaa tunakaa vikao. Katibu kanyamaza, alianza kujitetea, akanyamaza. Akasema tumekukosea. Nikasema na huko siji tena mimi. Kaacha kwenda. Usinibabaishe hapa. Wamekula hela, jamani, zile hela zililiwa kweli, mimi nawaambia. Milioni 12 nyumbani mwa nani? Nikazila. Na walivyokuwa na roho ngumu sasa. Mchungaji akasema kwani huyu Ligate yeye ni nani? Mimi nitakusanya hela. Watu ujenzi utaendelea. Akasimama akajitutumua pale, watu wanamwangalia tu. Sasa quotation wanaleta, kuna watu mule wanauza vifaa vya ujenzi. Wakaanza, mchungaji, hiki kitu nyinyi mmetuambia shilingi 500,000. Lakini hiki kitu mbona ni 200,000? Wananyosha vidole. Hem, tuelezeni. Kabanwa. Akasema, hapa taaribu usharika. Mtaa si yule ulikuwa anajua Mungu. Mimi nimesema mtaa, wewe sema usharika. Tuko wapi? Wanaiba. Hiyo ni laana ya kiasi gani? Nikaenda pale kwa masharti. Ilivyoisha muda wangu tu wa uzee, nikaandika barua. Sitaki. Tu. Ondoka. Kaje kumtumikia Mungu. Lakini nimeona mambo mengi. Kuna muda tulikuwa tunakaa kwenye kikao, tunasema sasa tutawatoeje watu, watatoeje hela? Tumlete mtumishi fulani yule anajua kupiga debe. Angalia maneno hayo. Tuko wapi? Tumekaa sasa kwenye kamati kubwa kama ile, tunasema tumlete, kuna mchungaji mmoja wa Arusha yule anaitwa nani? Palanjo. Tumlete Palanjo. Palanjo anajua kupiga debe. Na debe lililotokea pwani siku moja. Palanjo kaja kweli kapiga nini? Akapiga debe kweli bwana. Alipomaliza wakampa sijui, akasema washenzi nyinyi. Mimi kupiga debe lote lile mnanipa 500,000, nipeni milioni 3. Kamati ile ya uinjilisti karudishwa huko, akaja jamani. Amesema tumempa hela kidogo. Amepiga debe la kutosha, tumepata hela nyingi. Kama mkiamua kupiga debe, lipeni hela za debe. Ni wapi nazungumza habari ya wapi? Kanisani. Tunasakabu, kuna muda mwingine tulikuwa tunaongea, alafu mimi nasema Yesu, mimi hapa nimekaa kimya, sijasema neno. Naamua tu kunyamaza. Wewe Ligate, tuendelee tu. Kuna muda unaogopa. Tumlete mtu, yule ajui kupiga debe. Fulani ndo anajua. Yaani tumekaa wazee tunaongea. Tuna wapiga debe tunawajua. Kwa kuna wahubiri wapiga debe hao mnaona wanahama, anatoka Mwanza anaenda Arusha, anatoka Arusha anaenda wapiga debe wote. Ni dili tu, ni michongo tu ile. Inafanyikia wapi? Hayo matendo yote ni matendo ya kumdharau nani? Ya kumdharau Mungu. Na ndio maana wahasibu mnaokaa kwenye makanisa humu, kushika hela za kanisa, kuweni waaminifu kwenye hizo hela. Sio hela nzuri sana hizo. Sio hela nzuri hata kidogo. Sio hela nzuri. Mimi I know what I'm saying. Ukipewa uhasibu wa kanisa lolote, anza kulia kwanza. Mwambie Mungu, naomba uniongoze. Unikumbuke. Unapowazuru wahasibu waaminifu na mimi unizuru. Lakini yuko nyumbani mwa nani? Umeelewa watu wa Mungu? Kwa hiyo tunayo mambo mengi ya kuombea nini? Rehema. Hata wachungaji tutaombea nini? Kuna wachungaji wanatafuna hela za Bwana kwa kununua pombe, kwa kufanya mambo ya uzinzi, kukodi loji, hoteli, hela ya sadaka. Anaenda kuchukua chumba. Anaenda kulala na wanawake. Ni nyumbani mwa nani? Kwa hata hao pia tuwaombee nini?
Tuombe rehema. Umeona sasa tuna kazi kiasi gani? Eh? Na ndio maana makanisa hayakui, yanadumaa, mavurugu kila siku, mavurugu yanatokea. Waongozaji maombi, naomba ili mkalishike. Tumeelewana jamani? Sawa jamani? Kwa hiyo kuna mambo hayo naomba tuyazingatie. Sawa? Kingine ni kwamba tusidharau wema wa nani? Kwa sababu wema wa Mungu unatuvuta ili tupate kufanyeje? Kutubu. Anasema katika Rumi ngapi? Katika Rumi 2:4 mpaka 6. Sawa eh? Utaenda kusoma nyumbani. Sawa jamani? Naomba niishie hapo. Kuna eneo la wivu. Nitalieleza tu juu juu ili tukienda kuomba tuwe very swift. Eneo la nini? Wivu. Nimesema wivu sio kitu kibaya, ila unapozidi inakuwa ni nini? Na ndio kosa la pili la shetani, aliingia wivu juu ya nani? Ya Mungu. Na Mungu hakumwacha, alimwadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapokwenda kuomba, lazima nitakuja kuwafundisha siku nyingine habari ya wivu. Lakini ninachotaka kusema kwenu ni nini? Wivu sio kitu kizuri sana. Kwa sababu wivu unabeba roho unapozidi nini? Kiasi. Na wivu tofauti na ghadhabu, unaweza ukakasirika alafu ukarudi. Lakini wivu unakuingiza wewe kwenye kufanya mambo ya nini? Ya uharibifu. Sawa jamani eh? Kwa hiyo haya mambo ni mengi, sitaweza kuyafundisha yote, lakini kuna vitu vinavyoleta wivu kama hivyo nimekufundisha. Ukifanikiwa, huduma, vipawa. Kuna watu wana vipawa zaidi ya wengine, kuna muda mnaoneana nini? Wivu. Kwa sababu huyu anaweza kawa na kipawa ambacho wewe huna, ukaishia kumuonea nini? Wivu. Anakuja hapa kupiga ngoma, umeficha nini? Ghafla fimbo zifanyeje? Na unavyojua kuficha, unafungua hiki kidude hapa. Yaani shetani anakupa maarifa. Unakifungua, unatia ya kwanza, unakifunga. Unafungua na hiki. Wakikuuliza stiki ziko pale pale, niliacha pale juu. Kwa sababu huyu anayepiga ngoma utaki afanyeje? Wivu. Vipawa. Mwenzio anaongoza maombi, watu wanafunguka, unaingia nini? Wivu. Hicho sio kitu kizuri. Sawa jamani eh? Tuache nini? Wivu. Na ndio maana Mungu kwenye Hesabu 5 aliweka sheria ya wivu. Mungu ana wivu, na wivu wa Mungu unamhusu yeye, alafu kuna aina ya wivu unaomhusu mwanadamu. Sawa? Hesabu 5 Mungu aliweka sheria ya nini? Ya wivu. Yaani mwanaume akiwa na wivu na mkewe afanye nini? Sawa? Ingawaje Mungu amesema, alikuwa anamwambia mwanamke tamaa yake itakuwa kwa nani? Kwa kimsingi anayepaswa kuwa na wivu zaidi ni nani? Ni mwanamke, mwanaume? Nani anayepaswa kuwa na wivu zaidi? Mwanaume ndio anapaswa kuwa na wivu. Mwanamke ndio anapaswa kuwa na wivu. Kwa sababu kishaambiwa tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Sasa ile tamaa inafunua nini? Wivu. Naturally tu nakuja. Na wivu kwa wanawake ni dhahiri zaidi, kwa sababu kuna muda mwanamke unaweza ukachoka, ukawa not secured. Yaani ukijitazama tu hivi unaona kama vile wewe eh? Na ndio maana wanawake wengi wakienda kwenye harusi kama wamechoka, unakuta wanakaga hivi na waume zao. Njoo hapa, leta kiti. Wanakaga karibu sana. Ule unajua muda fulani unafikaga. Sio wewe lakini wewe ukagi, njoo hapa. Muda wote anakuwa hivi. Alafu shingo inafanya hivi. Yaani nani anayeone nani ana. Umeelewa eh? Why? Kwa sababu kuna hali fulani ya insecurity inakuja tu. Na huo muda kama mwanaume alikuwa hajatulia, shusha hiyo miwani kidogo. Mwangalie huyo dada hapa. Umeona eh? Wewe huu mkono unaweza ukakuta umewekwa hapo, kafikiri umewekwa kwa mazuri. Unaweza ukafikiri mkono umewekwa hapa kwa nini? Kwa mazuri. Kumbe huu mkono kwa ajili ya kula mbata. Yaani rudi huku.
Mungu atusaidie sana. Lakini mimi mke wangu afanyagi hivyo. Mke wangu mimi afanyagi hivyo. Ananiamini sana. Eh? Bado hatujazeeka vizuri. Ah, sijamuona tu na hizo tabia, nitashangaa kweli. Na zitanisumbua akianza leo hivi, zitanisumbua sana. Sababu sijazizoea. Kwa sababu hiyo ndio maana sasa mwanamke anakuwa, ndio maana sehemu yote tutakayoenda mwanamke ndio anakuwa more attentive kuliko mwanaume. Yaani kuangalia kila akifika pale ataangalia wanawake wote wenzie, atawakagua kwanza. Wako katika hali zipi? Na ndio maana ule muda wa kwenda kwenye sherehe anaanza atavaa hii ataacha, atavaa hii ataacha. Akivaa akikumbuka, Neema anapigiliaga, Neema jamani, hii nyingine imebadilishwa. Harriet jamani, hata kama umbile la Harriet sio la kwake. Atabadilisha. Ataenda atavaa viatu, atachomeka. Sasa, nani Doris ana viatu vyake fulani anafungaga huku vile vyeusi vile. Doris vile viatu. Ataenda achomeka vingine. Yaani ni ile ile sense ya nini? Insecurity. Ataenda atachana nywele, atakuja atakwambia unanionaje? Ukosee sasa. Vijana mna kazi sana. Ukosee pale. Alafu yani hata uchelewe kusema yani ukiona poa. Umetokelezea. Yaani usichelewe kusema wewe sifia tu. Yaani hata kama yuko shagala bagala, wewe mwambie, hata kama yuko nini? Mwambie hapo uko vizuri, twende sasa. Maana ukikosea ukasema bado, anarudi wapi? Kabatini. Kwa hiyo ni wanawake ndio wanakuwaga insecure. Sawa eh? Na hapo kama ndio matiti yameshuka, anayanyanyua juu. Yanapanda sidile ya inchi 2 ile pap blessed. Boost anayapiga hapa pap. Alafu akija kukusimamia unanionaje? Yaani akusimamia sijui hivi. Vipi nimetoka ni unanionaje? Toa jibu haraka sana, uko poa. Unajua leo tujafunga ile tucheke kidogo. Toa jibu faster, mwambie safi. Emgeuka kidogo. Akigeukia kule. Sasa ole wako kuwe na kioo kule mbele, alafu akuone. Msifie tu. Mwambie sasa mke wangu, na unapoondoka naye mshike mkono. Na ukiwa unaingia naye kule ndani, shika nini? Atakuwa anakumonitor. Na hasa unaenda kwenye sherehe ambayo anajua kulikuwa kuna girlfriend wako wa zamani. Oh, yani ukiingia pale, njoo njoo rafiki yangu. Huyu waga anamshikaga hivyo. Ukiingia pale, mmesimama pale nje hivi. Yaani pale mko nje. Mko nje. Tunasubiri jamaa waje mbele hapo. Kadi mara nyingi anakuwa nayo mama huo muda. Baba huwa hatushikagi kadi. Anakuwa nayo, muonyeshe kadi. Akishampa tu. Yaani hata kama ulikuwa hutaki. Tena unaweka hapa za hapa. Sio unashika, sio hivi eti hivi, hivi. Ndio nini sasa hiyo? Yaani utaambiwa tu ndio mnishikeje hivyo. Cheki vizuri. Mnaenda sehemu ya kukaa sasa. Leta hivyo viti hapo vile. Mnafika sehemu ya kukaa. Weka hapo. Sasa hapo kabla tukae kwanza, anakuwa hebu zunguka shingo yako 90 degrees. Nyuzi 90. Tukae sasa. Tunakaa hapa, tunakaa wapi? Yaani hapo mimi ndio nimemwona girlfriend wako zamani yuko pale, naye kashamuona. Yaani viti hivi lazima vigeuzwe. Tuelekee upande anaotokea bibi harusi. Sio girlfriend wa zamani yuko wapi? Sasa ndio nifanye kosa. Huu mkono unakuja wapi? Nenda kakae. Mungu aturehemu.
Unajua na tolea mifano yote ili muwe na memory. Muweze kufanyaje? Kukumbuka yatakapokuwa yanawatokea, vijana muelewe, wasichana mkaze uzi. Sawa? Wanawake mkaze nini? Mkaze uzi. Sawa Fidel? Fanya hivi hivi ninavyowafundisha hapa ili kuwatia discipline yao baba. Sawa, msicheze mbali. Na huo muda hakikisha simu zake zote unazo wewe. Mwambie lete simu kwenye pochi. Yaani nataka nione vijana wanakuja sasa, pastor, hao watoto wako umewapa nini? Ndio mafundisho hayo. Huo muda simu wote simu kwenye nini? Mkushikie. Kuna wezi sana humu ndani. Tumia hekima. Kuna wezi wa simu humu ndani, pochi. Maana pale akawi kuanza ta, wanaume sisi tunajijua wenyewe. Akawi kuanza ta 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 elekea upande wa north. North inapigwa direction na wewe mwenyewe ukisoma pale uelewi yani kimeandikwa nini. North west undercover point B. Hii ndio nini? Ah, hiyo ni nilikuwa nawaelekeza ofisini kule nilikokuwa nimeweka funguo. Alafu direction ikishatoka umechelewa kudai simu. Unapewa, nishikie hii simu. Unapewa simu feje? Sasa wewe utaamini simu mfeje? Simu nayo hawezi kufanya, kumbe direction tayari ishatolewa pale. Anatoka pale. Jamani, muda wa chakula unaangalia hayupo. Zawadi hayupo. Anarudi asubuhi anakwambia mke wangu, yaani nilipotoka pale nilisikia gari inalia alarm. Nikaenda pale nje, nikakutana na polisi. Wakanikamata. Wakasema mzulaji. Ndio amenitoa saa hizi saa 4 ndio narudi nyumbani. Muongo. Simu ulikuwa nayo sasa ningekupigia kwani namba yangu nyingine, yani nilikuwa nimechanganyikiwa hata namba zipo kichwani. Unaenda kusema nini? Amesha kushinda. Wanaume wako fast sana. Kwa hiyo chukua simu, weka mapema tu, mwambie hii simu kuna wezi na wanyang'anyi humu ndani. Chakula hakikisha anakuwa mbele, wewe unakaa nyuma. Fika mbebe sahani, rudi kakae pale. Akisema naenda chooni, na mimi mkojo umenibana. Nataka kwenda uani. Akitoka ukiwa wewe na pale najua utaenda utafanya kule fanya chwa, utatoka. Ukirudi pale simama, subiri. Umemaliza, umefanikiwa, twende. Rudi hapa. Sio kitu kibaya. Kama mtu anasumbua sumbua hivi, usicheze mbali. Bampa tu. Bamba tu itawasaidia. Itakusaidia wewe kutokuumia nini? Moyo. Mungu awabariki. Na hii sio mabinti tu, hata sisi wa umri ambao umeenda, tuko kwenye ndoa muda mrefu. Bado hizi techniques zinafanya kazi. Umesikia Ade? Adelina upo? Upo na wewe? Msije mkasema sisi tushakuwa wazima, watu wazima sasa hivi haya mambo hamna. Shetani anaweza kaibua muda wote. Sasa wivu sio kitu kizuri, lakini Mungu ana wivu, ametupa sisi wivu, tuwe na kiasi katika wivu. Sawa jamani, eh? Tusiende kwenye wivu wa kufanya nini? Mambo mabaya. Kwenye huduma tusionane wivu, vipawa tusionane wivu. Kumbuka wivu Mungu ametupa kwa sababu maalum, tumpende yeye zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaachia hapo. Point ya mwisho ni hiyo kufikiriana vibaya. Hiyo nadhani sitapita hapo, muda umeshaisha. Nyingine ni roho ya masengenyo. Sema roho ya masengenyo. Nimesema masengenyo ni kuwasema watu wakiwa hawapo. Sawa jamani, eh? Sawa jamani, eh? Kuwapiga watu kwa siri, nimefundisha hivyo vitu vyote. Sitakaa mwanzoni pale mliokuwa mmewahi, nadhani mnakumbuka. Kikubwa kwenye hii roho, naomba sana twende tuombe kwamba Mungu atuzuie sisi tusiungane na wasengenyaji. Sawa jamani, eh? Tusiungane na nani? Usimsengenye mtu ambaye amekusaidia. Yaani mtu unakaa kwake alafu unafanyaje? Unamsengenya, ni kosa sana. Probably unaweza usije kuwa na kwako. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo Sababu Mungu anaona sirini. Waliotusengenya wakatuzuia. Kusengenya ni pamoja na kwamba wewe Claudia unataka kumwoa yule kaka, unataka kuolewa na yule kaka. Ah, yule kaka yuko 1, 2, 3. Usimu. Na kile anasema akiwa na hila wapi? Moyoni. Na hawa watu wengi wamewafanyia hivi vitu. Sawa? Twende tumwambie Mungu. Sawa watu wa Mungu. Twende tufanyeje? Tumwambie Mungu. Na Mungu akaturehemu. Tumeelewa somo la leo. Tumeelewa vizuri. Tutaacha usengenyaji. Tutaacha uwivu. Kama wivu wetu uwe kwa nani? Uwe kwa Bwana. Ule wimbo tulioimba. Wivu wetu uko kwa nani? Yesu alikuwa na wivu na nyumba ya nani? Ya baba yake. Alipoenda akakuta wanauza nini? Wafanya biashara, alifanyeje? Kwa sababu Biblia imesema wivu wa nyumba ya baba yangu wanila, akawafukuza. Tuwe na wivu na huduma, tuwe na wivu kuona huduma inafanyeje. Ukiwa na wivu wa huduma utawashuhudia watu wengine kuhusu ADM. Haleluya. Ukiwa na wivu na nini? Na huduma ya ADM utawasimulia watu wengine habari za nini? Habari njema za ADM. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo wivu ndio ambao unamtukuza nani? Mungu aliye hai. Kwa tutaenda kufanya maombi na baadaye nitaomba na ninyi. Sawa?